Ila huwa ina imani. Huwa na imani.
Hapa baba ndo.
Wewe nani na tatizo gani?
Kunywa kunywa. Hey, nani mnaonekana kabisa baba. Njoni mnywe dawa hapa. Dawa ipo bure.
Na tatizo gani?
Kifua kinauma.
Bei ndogo tu. Mnaonekana kabisa mna afya sio nzuri. 1000 tu unapona.
Subiri nikupe tena kwa sababu unaona kama mbavu zinabana sana.
Tunatibu magonjwa sugu yote unayoyajua wewe.
Babu ana moyo tatu.
Ongeza nayo.
Tunatibu.
Kimaliza hela unaweka pale.
Basi siangie mimi kwanza niwahi kuondoka jamani.
Kwanza kuna dawa ambayo
Ah, na tupange foleni jamani.
Bana.
Msiharibu nani utaratibu wa kupanga foleni.
Babu anauma sana, babu anauma sana, mpe dawa aondoke.
Kwa hiyo mmemruhusu nyenyewe.
Tumemruhusu wenyewe.
Tumekubaliana.
Eh.
ndio.
Haya, kama iko sawa, kama mmekubali manake.
Bwana anapigwa kabisa.
No.
Tena huyo mume wangu ungemjazia.
Ana moyo tatu.
Nini?
Moyo tatu.
Ah, utapona.
Moja unadunda dunda.
Uwe na imani, awe na imani tu, kunywa kunywa.
Ungemjazia mume wangu.
Ah, inatosha hii dawa hii.
Huyo anaonekana mgonjwa sana, ungemjazie bwana.
Hamna. Wewe nani?
Pepele.
Wewe ni umesema unguze.
Bien. Pepele. Ah, bien. Tika makambo wana anga yo.
Kunywa kunywa kunywa, hamna muda wa kushangaa hapa.
Bien. Ha!
Umeua.
Hebu ngoja ni kwanza. Ngoja ni kwanza.
Yo bi wangu, ndio mwetaka ndio nasema mpaka kikombe, ndio moyo tatu, ndio moyo zote zimezimaga.
Anayetoa tiba mwenyewe ni nani?
Ndio huyu.
Umepata wapi taaluma hii?
Mimi nimeoteshwa ndoto.
Eh. Umeotaje? Umeota nini kwenye ndoto?
Ah, mimi mwenyewe nachanga nichota kingine nachofanya kingine, nachanganya changanya.
Sasa sikilizeni nikwambie. Mmenielewa bwana? Mimi sio askari. Lakini ni miongoni mwa polisi jamii.
Ndio huyu.
Kila raia yeye ni askari. Hata anapomwona mwenzake anafanya vitu viko tofauti. Wote wanaotibia hii wanatakiwa wakathibitishe wataalamu kwamba hii kitu inaweza kuleta afya njema kwa mtumiaji. Sasa wewe unafanya kienyeji kimsingi, sawa bwana?
Mume wangu.
Ngoja, naweza kumpigia kamanda Kova akaleta defender ili tusumbue, kwa sababu tuko kwenye polisi jamii. Wewe huyu mama anayekuja mume na wewe unakuja na marehemu, tunaelekea
Ngoja na mwingine huyo. Mwingine huyo.
wewe ugonjwa na mimi, alafu unatoa kibali unathibitishwa.
Ah, mimi mwenyewe kwani mimi? Ngoja
Subiri kwanza.
ngoja.
Huyo ndo mnamleta atibiwe naye.
Hamna, tushakunywa hapa tulikopotea katika foleni pamoja hapa.
Yule ngoja.
Subiri.
Mume wangu.
Nini?
Wenzako wanaotesha miti yenye majani madogo madogo. Wewe mwenzangu umeoteshwa muembe.
Mimi nashangaa.
Kilichopo bwana kiko hivi.
Kwa mke wangu amesema niwe mbunifu.
Sasa ubunifu wenyewe ndio huu.
Nasema hivi, hatuna sababu ya kumsumbua kamanda tumpigie simu atuletie gari.
Eh.
Wakati sasa hivi tuko kwenye swala la polisi jamii.
Eh.
Wewe tunakwenda na wewe kituoni, sawa bwana eh?
Nenda naye.
Tunakukabidhi kwenye mikono ya sheria, halafu hawa wagonjwa waliozidiwa huyu na yule babu pale, miili yao italetwa kule.
Baba mimi naitwa mwani.
Nenda naye.